Usiwahi kuoa mtu ambaye hajawahi fanyika rafiki. Kwanza ni awe mumejenga urafiki, ni mtu ambaye munaweza mkaongea freely, munaweza mkawa marafiki, munaweza mkasaidiana, yani freely. Unaona, iwe namna hiyo, yani munaweza mkaongea, yani muna urafiki hata pasipo mapenzi, lakini mmejenga urafiki, kwa sababu hata katika ndoa hayo mapenzi unayoyatafuta kama hakuna urafiki hayafanyiki.
Yesu ni rafiki.
Mara mapenzi yanafanyika kwenye mazingira ya urafiki. Ndio nilikuwa ninaita romance, eh? Katika mazingira ya urafiki ya kwamba you can talk freely, hakuna mtu ni mtumwa, mnaweza ukajiexpress, unaweza ukaongea, unaona una feel ya kwamba ninaweza nikatembea na huyu mtu, ninamumiss. Ni urafiki, amekuwa mtu wa karibu kwako, ni mtu ambaye you cannot afford to miss, amekuwa rafiki. Ni kwa nini ndoa nyingi huwa zinavunjika? Kwa sababu there is no friendship in it. Walikuja tu mara moja, bam, infatuation, hakukuwa na urafiki umejengeka, wameharibu mambo, wakachukiana milele. Sikia, kabla ya vyote, je, huyu mtu mumewahi kuwa rafiki tu wa kawaida? Mumewahi kusaidia bila expectation nyingine, kusaidiana? Na kama bado, ndio maana ya uchumba. Uchumba ni kipindi ambacho munatengeneza urafiki na huyu mtu kwa muda ule, huku mkipanga mambo ili muoane. Kwa hivyo tunasema marufuku kufunga ndoa kama hujapitia kipindi cha uchumba. Maana kipindi cha uchumba ndicho kipindi cha kutengeneza urafiki. Kipindi cha uchumba ndio kipindi cha matayarisho. Kipindi cha uchumba ndio kipindi ambacho unaweza ukamfahamu mwenzako, akikasirika anakuwa namna gani, akiwa na furaha, je, ni mwaminifu ama si mwaminifu? Je, ni mtu ambaye ni msafi ama ni mchafu?
Mwizi.
Maana wengine unaweza kuwaona tu hadharani hivi wanakaa wasafi kwa sababu kuna shughuli, lakini initially hao watu ni wachafu, ni wachafu,
Hawaogi. Stima.
ni wachafu.
Hawaogi.
Umenisikia? Na mimi ninawaambia wasichana wangu, wavulana wangu, zingatieni usafi hata wakati wa sasa. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, lakini uwe mfano mwema katika nini? Upendo, usemi, mwenendo, usafi. Usafi, kuwa msafi. Kama uko hapa, hata kama hujaoa hujaolewa, zingatia usafi. Angalia unakuwa msafi nje, angalia unajiweka vizuri, nywele zako, meno yako, kila kitu chako unakuwa safi. Fanya usafi hata huko, hata kama huna mtu wa kuonyesha, fanya usafi.
Ndio.
Sini
Puu.
hakuna mtu anayejua ni mimi. Kwani utafuga rasta? Utafuga rasta?
Jikukuta.